Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Siku ya kumbukizi, siku ya memory nzuri kabisa kwenye akili zetu, siku ambazo tulipitia vitu vizito na mambo mengi ambayo tunaweza kusahau. Basi Alhamisi ndio siku ambayo pekee imeruhusiwa kwetu sote kufikiria na kuyawaza, maybe kuyaenzi au kuyaombea yale ambayo yalitukuta, basi yasitukute tena. Unaweza ukaipata kwenye PMTV app habari zote ambazo tunakufikishia hapa, vipindi vyote, interview mbalimbali na watu wengine wakubwa, vitu vyote ambavyo unahisi unaweza kuvipata, ni basi uje tu PMTV ili uweze kusikia mambo mazuri kutoka kwetu. Jina langu ni Chedi Alan, na tukianzia pale nchini Marekani ambapo rais huyu lakini pia ni mgombea wa urais unaokuja 2024 mwezi wa 10, Rais Joe Biden hatimaye amekutwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 ambapo akiwa na umri wa miaka 81 sasa hivi, na hii ikiwa ni mbele akiwa anaenda kupambana dhidi ya uchaguzi mkuu, dhidi ya kupata tena kiti cha kunyakua nafasi ya urais, ameweza kupata na hiyo shida. Kwa hiyo atakuwepo kantini, lakini pia tutoe pole kwa wale wadau wote wapenda haki, wapenda amani, lakini pia tuweze kujitahadharisha na haya magonjwa. Bado tuna habari za kusikitisha ambapo Tanzania bado hatujaweza kupata sana matatizo haya, lakini takribani watu 6 wamehofiwa kufariki huko Vietnam. Hawa ni raia wa Vietnam waliokuwa wamefariki Jumanne ya wiki hii, ambapo ilisadikika wamekula chakula chenye sumu, na sio chakula kwamba ni chai, kwamba hata chakula ambacho walichokuwa wameagiza hawakupata kuweza kukila. Miili ya watu hao 6 ilibainika na wahudumu wa hoteli hiyo ya Grand Hyatt ambayo katika mji mkuu wa Thailand, ambapo wachunguzi wanaamini walikuwa wamefariki masaa 24 kufikia wakati huo. Kikundi hicho kiliagiza chakula na chai baada ya kupelekwa chumbani na kupokelewa kwa Chong, ambapo mhudumu alijitolea kuandalia wageni chai, lakini mwanamke huyo aitwaye Chong alikataa. Baadaye mhudumu huyo alitoka ndani na ya chumba hicho na hakuna mtu mwingine aliyeaminika kuingia ndani ya chumba hicho isipokuwa 6 waliokuwa wanakunywa hiyo chai. Polisi wamesema hakukuwa na dalili zozote za mapambano ya wizi. Hapa turudi tu nchini kwetu Tanzania kwamba chochote unachokula, vyote unavyokula, basi hakikisha kwamba umejiwekea usalama wako. Na mimi nilikuwa nina swali langu ambalo nahangaika nalo sana siku hii ya leo kwamba si tu kwenye vyakula bali vipi hata na zile salamu za mikono, kwa upande wako unazifurahia au unazipokeaje? Kwamba ni kila mtu ana deserve kupewa mkono wa salamu au vipi, ni anakuwa ameshika sehemu gani mpaka anakuja kukupa hizo salamu? Nilikuwa naongea na Nyoni hapa, director Nyoni akawa ananiambia masuala yake mengine, sio nikisema sio mbaya nikushirikishe na wewe. Dondosha comment yako hapo. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina langu ni Chedi Alan, asante na baki na sisi.